Simba na Mo kama shetani wa ngoma apandishi bila nyanga.
Simba na Mo?
Kama shetani wa ngoma wale apandishi bila nyanga. Kwa muda kiasi tunaweza tusiwe tunayaona mambo kwa wepesi, lakini ukifuatilia ndani yako matatizo. Yako matatizo ya mvutano, na sasa yanachochewa na thamani ambayo Mo anadhani apewi na viongozi wa Simba, thamani ambayo Mo anadhani aheshimiwi kwa kazi ambayo ameifanya Simba. Ni kweli Mohamed ana mchango mkubwa sana Simba Sports Club, lakini yako maeneo ambayo kiuhalisia panahitaji sana utulivu wa fikra na maelewano ili wafanye kazi wakiwa wanajua wote wanaipambania taasisi moja kwenye maslahi. Maslahi ya Mohamed Dewji na maslahi ya Simba Sports Club. Lakini kwa bahati mbaya uko mvutano mkubwa. Mo anachoamini watu wote waelewe anachokiamini yeye, kwamba yeye ni msaada mkubwa Simba na watu watambue msaada wake katika uwazi. Lakini viongozi wale wanaosimamia maslahi ya Simba wanafahamu kwamba thamani ni Simba. Mo kaja kuitumia thamani ya Simba. Kwa nini? Taarifa yake ya umma aliyoitoa takriban siku kadhaa nyuma ilikuwa imejikita kuelezea mambo muhimu yanayohusu nguvu na uwekezaji aliofanya kwa klabu. Karibu taarifa yake ya umma yote kazungumza namna alivyowekeza bilioni 20, katumia bilioni 45, na kote kaenda zaidi ya bilioni 67 katika uwekezaji, inakwenda mpaka bilioni 87. Kwa maana alikuwa anaonyesha thamani ya nguvu ya fedha ambayo kaiweka kwenye klabu. Na alikuwa anamaanisha vile inaonekana nyuma kuna fukuto Simba. Nyuma kuna fukuto Simba. Wako watu wamechoka kuwa na Mo, wako watu wanaopambana wabaki na Mo. Na ndio maana hata wanachama wa Simba wanaosimama kuongea, wako watu radhi wanaona kabisa viongozi wa wanachama ndio wana makosa wajiuzuru, na wako wazi baadhi ya mashabiki wa Simba wanaona Mo ndio ana shida, na wako wengine ambao wapo katikati. Tafsiri yake ni nini? Kuna mgongano na mvutano mkubwa wa maslahi ndani ya Simba juu ya mustakabali wa Simba, lakini kufikia hitimisho la dhana nzima ya mageuzi ama mabadiliko katika klabu kwa maana ya transformation. Kwa nini? Kwa sababu moja, kauli ya Mo ya juzi ni kama angalizo tu kwamba msiotambua thamani yangu, hivi ndio namna ninavyojithaminisha, nadai bilioni 87. Kwa hiyo chochote kitakachotokea mjue nimewekeza zaidi ya bilioni 87. Lakini alivyotoka kwenye kikao, alivyokwenda ndani, wakati wanakwenda kujadili na maazimio yake kuhusiana na usajili, kafika ndani akawa anawashinikiza viongozi wa Simba watambue wanadaiwa na Mo bilioni 67. Sasa wale viongozi kwa maslahi ya klabu yao wakawa wanakataa kutambua hicho kitu, kwamba tunatambua vipi? Maana tukisema tunadaiwa bilioni 67, maana yake klabu ya kwake. Hata mfumo wa transformation ambao serikali ina uratibu inayotaka kuwa na watu zaidi ya watatu, tafsiri yake wakija hawa watu maana yake kuna deni kubwa, maana yake wengi watakuja hapa wasubiri mpaka amalize maslahi yake. Sasa nini kimetokea? Kilichotokea nimekuwa nikikurubusha watu mara nyingi. Mfumo wa mabadiliko ya klabu ya Simba, muasisi ni Mo. Yeye ndo alikuja na hilo wazo baada ya kukaa kwa muda mrefu kama mfadhili. Na baada ya kuona kama mfadhili akaona kuna haja mimi kuwa sehemu ya mwekezaji. Kwa hiyo ukatengeneza utaratibu ambao unampa nguvu mwekezaji mmoja. Lakini serikali yenye sheria na yenye mustakabali wa maslahi ya nchi ikaliona hilo na kuambia huu mfumo wenu mnaoenda nao sio sawa sawa. Na wakawashauri bodi ya wadhamini ya Simba, Board of Trustee ya Simba, kwamba nyinyi kama mtakubali kwenda na mfumo huo wa kutengeneza Simba Sports Company Limited, ambako hiyo Simba Sports Company Limited ndio mtakwenda kuzikabidhisha mali zote za Simba. Tafsiri yake mkifanya hivyo, hii Simba Sports itakufa. Mkikabidhisha mali Simba Sports Company Limited, Simba Sports itakufa. Maana yake nyinyi bodi ya wadhamini hamna kazi tena. Sasa ndio mna muundo huo? Hapana. Tengenezeni mfumo. Hii ni klabu ya wanachama, hisa za wanachama zibaki na hisa za kuziuzia Simba Sports Company Limited ziwepo, lakini wakati mali zenu zinazituza kama board of trustee. Haya ndio ushauri wa serikali. Sasa Mo, hiyo hali bado Yanga Simba haijaondoka na mvutano unaendelea, lakini mbaya zaidi unafika ni kwenye maslahi ya klabu kipindi kama hiki cha usajili. Mpaka sasa Simba hawajasajili hata mchezaji mmoja. Mpaka Mo yatambulike madeni yake. Simba hawajasajili hata mchezaji mmoja mpaka sasa. Kuna mgogoro mkubwa. Atambua thamani yake. Na ukiangalia ile place kwa mtu wa kawaida haelewi, lakini Mo alikuwa anamaanisha mimi hapa nimewekeza, hata kama kuna watu wanataka kuja huko mjue nimeweka mzigo wangu. Lakini bahati nzuri au mbaya, na wale viongozi wa Simba hawataki kutambua hilo, ndio maana kumetengenezwa kitu kama mgogoro. Sasa kwa nini inatokea hivyo? Kuna mahala viongozi wa Simba kwa maslahi ya wanachama hawajasimama kwa maslahi ya wanachama kwa sababu moja. Young Africans na Simba tofauti yao ni moja tu. Simba ndio walianzisha transformation. Kwa changamoto zote zilikuwa na wakumba wao.
Baadaye serikali ilikuja kurekebisha, Yanga ndo akaanzisha transformation. Yanga wamejitahidi sana kuswitch na mahitaji ya transformation, kuepuka mgongano wa maslahi ya transformation. Watu wanaweza kaongea, lakini faida yake kubwa sana. Yanga wameepukisha mgongano wa transformation, ametafutana kiongozi wa wanachama, lakini kwa bahati nzuri ni mtu ambaye tayari walikuwa wanaanza kumwamini Hersi, sasa hivi anaongoza wanachama, yeye ndio huko kwa GSM. Sio kwa sababu ya GSM tu, lakini muundo wa Young Africans na transformation hata kama haijafikiwa imetengeneza utulivu kidogo. Tofauti na Simba. Simba wanasimamia matakwa ya Mo katika kipindi ambacho viongozi wa wanachama wa Simba wanataka kusimamia maslahi yao. Kwa hiyo tayari wameingia kwenye mzozo wa mvutano. Sasa nini hitima? Nini hitimisho? Hawa wasiende kama shetani wa ngoma mpaka apigiwe nyanga. Sasa hivi Simba jambo lolote mpaka wavutane ndio walitekeleze. Ndio dhana ya kuwa kama shetani wa ngoma mpaka upigiwe nyanga. Sasa hivi mpaka wagombane ndio Mo atajitokeza ataongea. Juzi katoka watu wamesema ndio kajitokeza kutoa taarifa yake kwa umma. Sasa hivi watu wanalalamika kwamba wanawalazimisha wenzake wasajili madeni. Timu wakati huo haijasajili, itakwendaje kusajili? Tafsiri yake ni kwamba Simba itaenda kupata wachezaji wanaopatikana sokoni, sio wanaowahitaji sokoni. Kwa sababu muda wa kusajili kama huu, wachezaji bora wote waliofuatiliwa na scouting watasajiliwa na vilabu. Wao watasajili saa ngapi? Kwa hivyo unaona shida ambayo wako nayo hawa Simba Sports Club kwa muktadha huo na hitimisho kwamba klabu yao itakwenda kufikia wapi. Hayo ndio matatizo ambayo yanawakabili Simba. Ndio maana nikasema hawa ni kama shetani wa ngoma, hapandishi mpaka umpigie nyanga. Kucha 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 kucha. Kucha. Sasa hivi jambo lolote aliendi mpaka washinikizane. Sasa hamwezi kufanya mambo mpaka mshinikizane. Ni kitu ambacho lazima kibebwe na kitafsiriwe vyema na watu wajue nini ambacho kinatakiwa kufanyika.
Siku hazigandi, zinazidi kusogea na mlango wa kusajili ndio kama huu. Pengine nini kitatokea kama wanavyozidi kuvutana vuta hivi na siku zinaisha, watapata wachezaji ambao watafaa kweli kwenda kuwapeleka katika nchi yao ya ahadi?
Mzozo huu wa Simba na Mo unawapunguzia nguvu kwenye mipango ya timu ya msimu, kuanzia usajili, mipango ya kibiashara na hata hitimisho la klabu yao. Kwa bahati mbaya, viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba hawaangalii mustakabali wa klabu yao, wanaangalia makundi yanayovutana. Ukisoma kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wao wanashangilia ubora wa mwekezaji. Ukisoma baadhi ya mashabiki wa Simba wanaona vema upande wa Mangungu. Sasa hapa mjadili Simba, mnajadili pande zinazosigana Simba. Hawa wanatakiwa wajue sasa hivi ipo haja ya kutafuta kikao cha kukaa na huyo mwekezaji wao, wakaangalia sehemu yenye changamoto na ambako kutatokea kutokuaminiana ili mambo yakae sawa. Kwa bahati mbaya ataitisha kikao nani? Kitisha kikao Mangungu anasema atamfukuza kwenye kikao huko huko. Unaona mfumo wa klabu yao ulivyo. Kwa hawa wanashabikia pande zinazozozana. Akitokea mtu anasema upande wa Mangungu anaonekana chawa wa Mangungu. Akitokea mtu anasema kuzungumzia mwekezaji anaonekana chawa mwekezaji. Sasa hii club hawawezi kufika kwa muktadha huo. Watu wanaogombana lazima wakae chini wapatane. Kama sio kupatana wapatanishwe. Kwa hivyo unaona dhana nzima ya klabu yao na mvutano uliopo. Ndicho ambacho kinaonekana Simba Sports Club.
Nini ambacho kinatakiwa kifanyike sasa ili Simba iweze kukaa salama na ikiwa tayari ndo nafasi, kwa sababu Mo wakisema wamwache kwa wakati huu inaweza kawa ngumu. Kifanyike kitu gani sasa?
Waitane, wakubaliane, waelewane na wasimamie yale ambao wanataka kuwa sehemu ya makubaliano yao na malengo. Kwa sababu sasa hivi kama wataendelea kuvutana hivi, wasipoitana ni shida. Wana CPA Masudi ndio wataki kusajili deni ambalo mwana analitaka. Na sio wataki tu, wanasema hebu tupe mchangano. Unaweza kuwa umetumia hizo fedha, hebu mchangano ukoje? Lakini pia ukijiuliza kama Mo miaka yote ikatumia bilioni 87, basi hata mafanikio ya Simba yatakuwa chini kwa sababu bado ni kiwango kidogo cha fedha kwa miaka 7. Maana klabu hii inatumia bajeti nusu ya bilioni 17, 12. Sasa bilioni 12 zi bajeti vilabu vyetu ili vifikie ukubwa huo, lazima tuwe na bajeti ya zaidi ya bilioni 20. Naelewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine taarifa ya Mo inatukumbusha kwamba kumbe hata hawa wawekezaji kwenye vilabu hawawezi kufanya vilabu vikapiga hatua sana. Kwa sababu mizigo wanayoweka haiwezi kukimbia haraka. Ndicho ambacho kinaonekana. Yeah.
Na tukiangalia kwa upande wa Mo kwa kile alichokidai kwamba bilioni 87 amewekeza, pengine hii haiwezi kutosha kuonyesha kwamba yeye ana upendo na Simba, kwa sababu amesema nyingine ametoa kama yani kama kujitolea, afu bado anaendelea kuweka.
Hakuna upendo kwenye biashara. Hakuna upendo kwenye biashara. Biashara imejikita kwenye profit oriented, ni faida tu. Sasa ana upendo na Simba basi asingedai. Kama ana upendo na Simba asingedai. Angesema bwana nimejitolea. Sasa mbona anadai kuto na makaratasi na maandishi? Wako kwenye biashara hawa. Ila sasa biashara ambayo inafichwa kwenye macho ya watu isionekane. Kwa dhana ya upendo mimi sioni kwa muktadha huo. Sioni dhana ya upendo, wako kwenye biashara.
Upendo.
Hamna upendo, ni biashara tu. Khalid ilikuwa kama soda iliyoisha gesi Yanga. Alikuwa anasema mahala na kusisitiza, Khalid Aucho ni mchezaji mzuri sana, kama soda ikiisha gesi utamu haipotei, ila ile pressure ya gesi ikiondoka nao inapoteza kitu. Khalid alikuwa akupe full season energy, ubora wake kwenye msimu mzima, akacheza ukampata kwenye mechi zote kwa ushindani ule ule. Khalid tangu anakuja Yanga hawezi kupa mechi zote, kumpata mechi zote za msimu, majeraha na nini na vitu kama hivyo, lakini wakati mwingine unaweza kukutana pitia mengi. Sasa kwa hali hiyo ya kutokupa ile full season energy, kwa maana kama soda ambayo ilikuwa haina gesi Yanga, fasili hiyo unakumbuka ni miaka takriban misimu miwili Yanga wamekuwa wakijadiliwa kupata mbadala wa Khalid Aucho, na haswa ilikuwa kipindi ambacho anakosekana, na sio mbadala tu, solution kwenye eneo la Khalid Aucho. Young Africans katika kipindi cha miaka hii mitatu, mtu angalau kagusa solution kwenye eneo la Khalid Aucho ni kama Duke Abuya, lakini alikuja Azizi Andambwile akuwa solution kwenye eneo la Khalid Aucho. Ukitoa hapo, wakati mwingine walikuwa wanamswitch mpaka muda anatumika, lakini sasa hivi ni kwamba walikuwa wanahitaji solution eneo la Khalid Aucho kwa sababu ya hiyo fomu yake ambao huwezi consistency, huwezi kupata mwelekeo wake bora ndani ya msimu mzima. Musa Balla Conte na mtindo wa kucheza wa Musa Balla Conte na namna ambavyo alikuwa anacheza Khalid, tafsiri yake Young Africans wametafuta solution kwenye eneo la kiungo mkabaji. Balla Conte ni tiba ya fangasi sugu ambayo Yanga ilikuwa inawasumbua. Fangasi sugu ya Yanga kwenye midfield, kwenye eneo lake la chini ni kupata kiungo mkabaji asilia ambaye atakuwa mbadala zaidi ya Khalid Aucho. Duke anacheza, lakini kuna vitu alikuwa anashindwa kuvitimiza kwa ufanisi, kufanya marshalling of the defense, uwezo wake wa bila mpira sio mzuri sana. Khalid uwezo wake wa bila mpira haukuwa mzuri sana, ila alikuwa anaotea sana maeneo, nafasi za mpira, wanasema the passing gap in course, mashimo ya kupigia pasi zinazoenda kutengeneza mashambulizi kwenye eneo, hata kama ni central au wide, alikuwa anatengeneza uzuri sana. Lakini Balla Conte ana uwiano mzuri, anahusika sana kuzuia mipira inayoelekezwa kwenye eneo lake. Hilo la kwanza. Lakini pili, age yake, umri, manake full season energy Young Africans wanaweza kuipata kwa Balla Conte, na haswa pia kwa sababu tayari Duke Abuya kaongezwa mkataba. Sasa Yanga walijiandaa kuishi bila Khalid Aucho kwa msimu huu, na ndio maana alivyohitaji kupewa kandarasi ya miaka miwili wakasema takupa mmoja, kwa sababu wanamfahamu huwezi kupata full season energy kwa Khalid, ni bora ukaangalia eneo. Lakini wanatuonyesha wanatengeneza timu mpya inayoenda kupunguza mastaa. Kaondoka Aziz Ki, anaondoka Khalid, kuna tetesi Mzize Walid naye ataondoka. Tayari wameanza kutengeneza rotation mpya. Ndio maana unaona mtu kama Ikue, unamwona amekuja Mohamed Doumbia, wanaongeza watu katika timu kwa sababu tayari wanaitengeneza timu yao mpya ambayo itakuwa na mseto wa wachezaji wengine kuitengeneza Yanga. Lakini angalia cutting edge, aina ya wachezaji wa umri namna wanavyowaleta. Ni wachezaji ambao wako kwenye umri wa mapambano. Chini ya miaka 26, 25, 24 kuja chini, ni chini ya umri wa miaka ya mapambano. Kwa hivyo ndio kitu ambacho nakitazama.
Kwa maneno ambayo yanaendelea sasa hivi kuhusiana na usajili wa huyo Balla Conte kwamba amesajiliwa kiasi cha fedha nyingi sana. Pengine hii Yanga wametazama nini? Kwa nini wameamua kutoa hela nyingi zaidi ya bilioni 1 kumsajili mchezaji mmoja?
Biashara, faida kwa timu kwa kucheza uwezo, kwa sababu Balla Conte anatoka ligi ya Tunisia ambayo si imetuzidi. Ukicheza na Sfaxien sio kama umecheza na Tabora hapa kwetu. Lakini pia experience yake kimataifa, ni mchezaji mdogo, kama akiperform anaweza kufanya biashara tena, lakini akajenga klabu yao kuwa na consistency ya mafanikio. Na kama unafahamu wale Yanga, moja ya hesabu yao kubwa ni kupata mafanikio msimu huu kwenye CAF Champions League, baada ya msimu uliopita kuwa mbaya sana wao, walishia hatua ya makundi. Sasa unahitaji kuwa na wachezaji ambao watakuwa na ile level ranging performance, wenye uwezo wa kuwa na mfanano wa hicho mnachokihitaji. Ndio maana nikakwambia kwamba Balla Conte naona ni mchezaji sahihi kwa sasa kuwa Young Africans.
Tumalize. Yanga wamekuwa wakihusishwa sana masuala ya madeni. Tumeona hata juzi imejirudia kwamba nani Prince Mpumelelo Dube anawadai fedha. Lakini hii imekaaje kwa timu kubwa kama ile, klabu kubwa kama ile kuwa na tetesi za namna hii, inaleta picha gani?
Dube adai Yanga. Dube alishalipwa na Yanga kwa taarifa nilizonazo, na watu walikuwa wanasema Dube anadai Yanga, nafikiri hawajui muundo wa madeni kwenye club. Club Unalipa kwa awamu. Unaweza ukalipa sasa hivi, ukalipa. Dube alikuwa amelipwa awamu fulani, ikabaki awamu nyingine na kashalipwa. Nafikiri umeona hata posti alizoposti. Dube hawadai Yanga. Yanga ndo anamdai Dube. Sasa nini umesema kwamba mbona klabu kubwa inakuwa na madeni? Madeni wakati mwingine sio kitu kinachokopeka. Kibaya ni kutokulipa deni. Hivi muundo wa vilabu vyetu wakati mwingine huwezi kukosa madeni kwa sababu vinapotezea shabaha ya usajili kwa kuwa kukosa miundo mizuri ya usajili na ushindani wa kibiashara. Unasajili mchezaji hapa mzuri, kuja kwenye timu hachezi, akusaidii, utaendelea kulipa deni lake au utaleta mwingine bora aje hapa afu upambane kumlipa. Hesabu ya kawaida tu ambayo inahitaji elimu hiyo. Kwa wakati mwingine madeni kwenye vilabu vyetu inatokana na muundo wa uendeshaji wa vilabu vyetu, vinazalisha madeni. Ndicho ambacho nakiona.
Nikushukuru sana.
Asante sana sasa.